At this event, we want to promote awareness creation and also exchanging of seeds, selling of grains amidst the smallholder farmers. At this event, we have over 2,000 farmers. We're expecting to have over 2,000 farmers come to grace the seed fair, exchange and appreciate the indigenous knowledge that has been held in our communities for a long time. So we have different varieties of our indigenous seeds, different types of foods, and even knowledge as pertains cultural preservation of these seeds that has to be celebrated this day. Small-scale farmers have largely been affected by climate change, and you find that based on our tests and analysis that have been done, these indigenous seeds are climate resilient, and they are able to get food because you know a farmer who is seed insecure, he is also food insecure. So these seeds are well adapted, and even for pest and disease, for the instances of pest and disease attacks, they tend to be more resistant to it. And we are saying this is the way to go. Agroecology is the way to go. Seed saving is the way to go. Women are the seed custodians, and women are the ones who determine the nutritional level of their families. So farmer women, young people, this is the space that we should occupy because the future is bright for us. This is the space we should occupy to preserve our indigenous seeds because they are highly nutritious, they are more diverse, and we are certain that our families will be free from any lifestyle diseases if you're going to consume the crops that we've farmed them agroecologically, if you're going back to retain our indigenous seeds.
Ukiwa unalima unajiwekea mbegu zako, hakuna wakati utahangaika kwenda kutafuta mambegu kule kwa Agrovet. Huhitaji pesa yoyote, utatumia zile rasilimali ziko hapo kwa shamba na kufanya ukulima wako na utapata food security. Hii ukulima ambaye tunalima ya kujiwekea mbegu, agroecology ambaye tutumii fertilizer na madawa, ndio ukulima ambaye itakuja kukua ile ukulima ambaye iko na sustainability, ama ukulima ambaye ni ya haki, ukulima ambaye haileti magonjwa. Lakini hii ingine tunaona kutumia madawa, hizi madawa zinarudi zinatuhudhuru sisi wenyewe, na inakuwa sasa hii ukulima tukigonjeka, zile madawa haitengenezewi hapa Kenya, tunapata kutoka ng'ambo, machini za dialysis zinatoka ng'ambo. Kwa hivyo tunaona ni kama biashara, tunakula chakula, tunagonjeka, tunawanunulia madawa, tunatumia machini zao. Kwa hivyo ndio tunahimiza wakulima wote waachane na hiyo mambo ya madawa. Tumekuja kuonyesha hapa Kisumu ya kwamba mkulima kujiwekea mbegu ni vizuri sana. Utaweza kuweka mbegu aina mingi, lakini kama ujiwekei mbegu itabidi mtu ndiye atachagua ni nini utalima na ni nini utakuwa ukikula, na hiyo ni vibaya. Hakika hizi mbegu ambaye tunalima ni mbegu ambaye zinastahimili kiangazi. Kumbuka ni mbegu ambaye zimekuwa hapo kwa miaka elfu mingi sana iliyopita. Hizi ambaye wameleta siku hizi wanaita hybrid, ni mbegu wameunda siku hizi, kwa hivyo haija adapt kwa ile condition yetu. Lakini hizi tumekuwa nazo, hizi babu zetu walikuwa wanalima na ndio tunahifadhi, zimekuwa hapo hata wakati wa kiangazi, wakati wote. Kwa hivyo zimestahimili hizo hali zote mbaya, na tunaona zinakaa vizuri. Tunaona watu wanasema mahindi, kukikuwa na jua tu kidogo, mahindi ikose na maharagwe, wanasema hakuna kitu kwa shamba, ili hali kuna miwa, kuna mihogo, kuna avocado, kuna mbegu zingine ambazo zilikuwa za kienyeji ambaye haziaffectiwi na jua. Kwa hivyo tunaona agroecology is the way forward.
Tunahusika na kupanda mboga haswa za kienyeji, lakini vile tulianza na mboga za kienyeji tulifikia kiwango tukajua ya kwamba lazima tutafute zile mbegu zenye watu hawatumii, zenye watu walisahau, hizo pia tunatafuta tunapanda. Alafu hizo mboga ziko na muhimu kwa afya zetu, haswa sisi wakina mama wenye bado tunazaa, wajawazito, watoto chini ya miaka 5 wanatumia hizo mboga na afya yao inakuwa mzuri kabisa. Kitambo tulikuwanga na shida za magonjwa tofauti tofauti kama kwashiorkor, lakini siku hizi ni kwa ajili ya hizo mboga za kienyeji. Tumeelimisha wamama kule vijijini, wanazikula na wanazipanda kwa wingi. Imetusaidia kuimarisha maisha yetu.
Kifedha, tukipanda hizo mboga, unaweza panda mboga tu kidogo kwa sehemu kidogo tu, lakini hapo utauza upate pesa. Unaweza nunua chakula ingine kwa nyumba yenye hauna, unaweza nunulia hata mtoto vitabu. Ukipanda kwa sehemu kubwa, hata unaweza lipia mtoto school fees. Siku hizi wamama hatuombiombi sana wanaume.
This day, I think it's very significant, and it's very significant for multiple reasons, because we know that we are facing a lot of challenges. We have malnutrition, we have food insecurity, we have poverty, we have land degradation, we have climate change. And we need to find different ways to produce food and to consume food to make it more sustainable, because agriculture is, with no doubts, one of the trigger of all of these crises, the climate, the environment, the biodiversity loss, the nutrition. And the traditional seed, the traditional food, is one of the way through which we can make our food system more sustainable. It's very important that we are here with all the farmers and all the groups, because they have the one with the knowledge about these traditional crops. Even us as scientists, we need to learn from them, and we can teach them as well. So today, I think it's a very important day because it's a landmark for promoting and for discussing and for initiating discussion around different food system and food system transformation that becomes more sustainable, more nutritious, and more friendly to the environment. One of the key and tricky part about making this food system transformation using traditional crops, one is land. Land in Kenya is degraded. There is a small piece of land available to each household. And so we need to find ways to have and achieve economy of scale. One way we are doing it is by aggregating farmers. So we work with farmers with their own small individual piece of land, and we ask them to bring those pieces of land together to make a large farm. And then we plan for a large farm which has multiple value chain, which is nutritional sensitive, which is circular, so it's fully regenerative, and which produce a diversity of crops. We have a couple here in this area, and so it's very kind of closed structure and circular structure. We have the seeds from the seed banks, one of which is in this very place. And then we have the farm where the farmers will plant trees, crops, forages, they will raise animals, they will use fish farming, so we can use the water for irrigation and recycling of waste. So it's a full closed circular type of farm that is very sustainable, very regenerative, that produce a very good amount of food, very productive, diverse food that makes the farm nutrition sensitive.